DJ Black, tumerudi tena hapa bwana, na kama ambavyo nilikwambia leo bwana, tuko na the one and only bwana, au sio, anaitwa Maringo Saba aka, atatuambia yeye mwenyewe aka ni nani, lakini kimsingi yeye ni moja kati ya waigizaji na wachekeshaji wa muda mrefu ambaye tumebarikiwa kumwona kwa muda mrefu sana. Yeye ni maarufu sana kama ambavyo nilikwambia pale awali kupitia kipindi maarufu cha televisheni kilichokuwa kinafahamika kwa jina la Mizengwe, lakini pia amekuwa akionekana kwenye sehemu mbalimbali. Wakati fulani hivyo alikuwa anacheza movies na nini. Leo atatuambia pia kuhusiana na hilo. Bwana Maringo Saba is in the house already, na nitaanza kuzungumza naye mawili matatu hapa na kushare naye. Mambo vipi Maringo Saba?
We. Ndio vile mwenyewe kabisa, sio kudownload.
Mengine.
Ya, malamu kitoko balaa sana tupo. Ndio kwanza nawasalimia mabosi wangu. Manake wanaonitazama ndio mabosi wangu mimi. Yani raia yoyote anayependa kazi yangu mimi ndio bosi wangu. Mimi nawapenda sana bwana. Ndio.
Karibu sana. Ni petit. Wewe ni petit.
Mimi sasa hivi ni vie. Mimi ni vie na watoto bwana. Mimi ni vie sasa hivi bwana.
Okay.
Petit ni kale kadogodogo kamkuchuchu. Mimi ni vie na ngai sasa na watoto.
Hawakuiti petit kwa sababu ya umbo.
Labda nikikutana na kama kaka Duli hapo, mimi ndo petit. Lakini kuna watu wengine wana mimi bado vie sasa.
Anyways, shout out to Dully Sykes alipomuona mtaalamu hapa imebidi amekuja akasalimia kidogo alipomuona mwanetu Maringo Saba, na kwa sababu Dully pia yupo na shughuli zake hapa za Nyota Big zikiwa zinaendelea, kwa hiyo akapita kumsabahi Maringo Saba, na hii ndio raha ya sanaa bana, au sio? Kwa hiyo tunafurahia every step ya hawa jamaa walivyovipitia, kwa sababu sasa hivi hapo nje umeona vijana wengi hapo wanagombania.
Ndio sasa hao watoto wanagombania fursa. Hao watoto sasa hivi wamepata bahati, mitandao ipo. Sisi tulitoka analog. Kwa hiyo watoto wamepata bahati hata kama wasipoenda sehemu, simu yao tu au anafanya kitu cha maana kifanyike.
Kweli.
Lakini watoto kuna kipindi sasa wanakosea.
Okay.
Wanakosea sio kuchekesha, ni kutukana. Maana watoto siku hizi wanachekesha, wanaenda kwa sababu wapenda matusi nao wapo wengi. Watoto wanaenda kwa vichekesho vyao vya matusi matusi, sio vizuri
Sasa hivi watu wengi wanatukana kwenye vichekesho vyao, eh?
sana sana.
Yeah.
Hawagundui hii sanaa wanaoifanya inadumu maishani kwao.
Yeah, sure.
Watoto nao wataangalia, wajukuu wataangalia.
Sawa sawa.
Kwa sababu utakufa wewe, watoto wako bado wataendelea kuwepo.
Yeah. Ili la matusi hili nimeliweka pembeni ili pia nafikiri tutalizungumza vizuri kabisa. Sawa. Hivi Maringo Saba tunahesabu miaka mingapi sasa hivi kwenye game?
Hata 17 inafika, 18
17 inafika. So rasmi rasmi kama miaka 2008 huko ndo
nimeingia rasmi kabisa.
2008. Okay, miaka 17 sio mchezo mzee wangu.
Sio mchezo.
Sawa, kikawaida huwa tunapiga makofi ya heshima. Sasa bahati zamani tulikuwa tuko wengi wengi kidogo, lakini sasa hivi kidogo baadhi yao wapo kwenye likizo fupi na namna mbili tatu hivi. Kwa hiyo sasa leo nitakupigia mimi mwenyewe makofi ya heshima bwana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana kakaangu.
Yeah. Hayo ni makofi ya heshima kwa kile ambacho umeweza kukifanya kwa miaka takriban 18 ya kwenye game. Sio jambo dogo.
Sio dogo sana.
Sio jambo dogo kabisa. Kwa hiyo hongera sana pia kwa kuweza kudumu
Namshukuru sana Mungu.
kwa miaka yote hiyo.
Nashukuru sana Mungu.
Hebu walau kwa kuanzia, tunaweza kuanzia hapa. Siri ya kudumu miaka yote hii 17 hivi ipi hasa ambayo pengine watu wengi imewashinda? Maana kuna ambao walianza miaka kama ile lakini sasa hivi hatuwaoni tena.
La kwanza ni kujiheshimu. La pili, kimbilia ndoto zako zinapoenda. Asije mtu akakuyumbisha yumbisha. Wakati sisi tunaanza sanaa tuliitwa hadi wale wajinga wajinga fulani hivi. Lakini tukayabeba tukaondoka nayo, ndo baadaye na wengine nao pia wakishaona umekwenda ndo wanasikia bwana kaka na mimi nataka, nakwambia twende ndugu yangu, Mdogo mdogo tutafika.
Mdogo mdogo tutafika. I say sawa sawa kabisa. Sawa. Sasa bwana Maringo, hebu tuanze hapa. Wewe unaitwa nani na kwa nini ukachagua jina la Maringo?
Bwana mimi naitwa Rashidi.
Aya. Kesha haribu tayari.
Bwana Rashidi kumbe.
Mimi naitwa Rashidi.
Sio Mbegani lakini kuna
Costa Salim Kulewa.
Rashidi Costa Mkulewa.
Salim Kulewa.
Humu ndani kuna Rashidi Mbegani waga anamtaga kichwa mviringo. Kwa hiyo Sasa sio wewe.
Kichwa mviringo.
Kwa hiyo ni Rashidi Costa Salim.
Costa Salim
Aha, ili Costa jina la nyumbani kabisa.
La mzee babangu.
Alikuwa anaitwa Mzee Costa.
Alikuwa anaitwa Mzee Costa.
Bana, sio mchezo, au sio? Kwa hiyo hilo ndio jina lako hilo.
Hilo ndio jina langu.
Ili la Maringo hili lilitokea wapi hili?
Jina la Maringo, director wangu wa kwanza kabisa. Nikopo nimeanza kuigiza kwenye vikundi hivi vya kawaida, tunapambana pambana nini.
Yeah.
Nikatoka hapo nikapata nafasi ya kwenda kundi moja linaitwa Shirikisho Msanii Afrika, kupanusha kipindi chao kwenye television fulani hivi. Kufanya kazi pale, yule director akaona huyu bwana anaigiza serious, lakini mbona kama comedian? Director yule yule ndo alikuwa director wa Mizengwe. Ndio akaniambia bwana Maringo utaenda hapa Mizengwe. Kufika Mizengwe, namshukuru Mungu, kaka zangu wamenipokea kwa uzuri kabisa. Bwana Zembwela kanipokea, Emedi Maliaga mkwele original mwana ukae, babu yangu marehemu Mungu amlaze mahali pema peponi, Jumanne Shabani Alela, Bwana Sumaku, na dada yangu Safina pale akajumuika, tukawa wote, Bibi Kiroboto, tukapambana. Tunaenda. Kila mtu kaenda kuangalia maisha yake, lakini bado tupo kashikashi na tunaendelea kufanya vitu vikubwa sana.
Lile jina la Maringo lile.
Lile jina la Maringo limekujaje?
Limekujaje?
Mimi nilikuwa najitumia jina la babangu kwa sababu jina la babangu nikaliona liko tofauti sana. Nikawa najiita Costa wa kujidai.
Okay, Costa wa kujidai.
Nikawa najiita Costa wa kujidai, raia wakakataa. Mimi sio Costa wa kujidai. Ukipita kwa mimi Costa wakawa waiti Costa tena Maringo. Maringo.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa
kujidai sasa ndio ikapotea. Nikaona kwa sababu wananiita Maringo, basi naongezea mbele 777, mgodi unaotembea wajanja wajaoshtukia.
777.
Maringo 777.
Okay, hiyo kwa nini uliongeza 77? Hizo namba zinaashiria nini?
Hizi namba kwanza hazigawanyiki. Hizi namba hazigawanyiki. Namba 7 huwezi kuigawanya.
Sahihi kabisa. Yeah,
Unaigawanya kwenye lipi?
Haigawanyiki.
Haigawanyiki. Ndio maana udumuji mpaka wa leo nipo sigawanyiki. Naigiza, na imba, na chekesha.
I say? Okay. Sawa sawa. Turudi nyuma sasa. Maisha kabla ya sanaa hii ya umaarufu yalikuwaje huko nyuma mpaka ukagundua kwamba wewe maybe unahitajika kuingia kwenye uigizaji?
Kwanza nilipata bahati moja, siwezi kumlaumu Mungu sababu Mungu ndio muweza wa kila jambo.
Sahihi kabisa.
Mamangu alifariki mapema sana.
Okay.
Akaja akafuata baba.
Pole sana. No. Ulipoteza wote mapema?
Nilipoteza wote mapema. Kwenye kupambana pambana, mimi nishakuwa hadi konda wa daladala.
Bana.
Kipindi cha VIS kile.
Okay.
Nishapiga sana konda za daladala. Mimi nishauza hadi nguo.
Hebu tuanzie kwenye hizo. Tuanze kwenye mishemishe ya kwanza. Ipi ilianza? Ya ukonda ya
Mishemishe ya kwanza ilianza we ukonda. Piga sana daladala Mwananyamala Kariakoo. Kipindi cha VIS vipanki vile. Piga sana Mwananyamala Kariakoo, Mwananyamala Kariakoo. Hasa zikawa zinakwenda, zinapambana. Ukitolewa kwenye gari sasa unaenda kwenye maisha mengine tena yanakuja, kwa sababu kwenye familia mimi ndio wa kiume niliozaliwa peke yangu.
Okay.
Na dada zangu.
Dada zako hapo wangapi hao?
Dada zangu wako watatu, mmoja naye pia Mungu akamchukua kaenda mbele zake za haki.
Ase, pole sana.
Nibakia na dada zangu wawili.
Okay.
Kwa hiyo kwenye asuasu zile bro, ukishuka kwenye daladala ukiambiwa kuna sehemu nyingine kuna kazi, mimi nishaosha hadi vyombo hotelini.
Bana.
Osha sana vyombo Kariakoo pale sokoni pale kwenye soko la ndani ile kuna hoteli ile. Mimi nishaosha sana vyombo.
Bana.
Osha sana vyombo mimi.
Pale ulikuwa unaosha
vyombo, wateja wakimaliza kula mimi ndo naosha.
Inakuwa ni Ajira au inakuwa tu ni day worker?
unalipwa mshahara. Day worker.
Okay. Ujira wake ilikuwa kama kiasi gani hivi?
Kwa kipindi kile
kwa siku na maana unakulipa per day au kwa mwisho wa mwezi?
Kwa mwisho wa mwezi, yani kwa siku ilikuwa ile.
Okay.
Kwa siku ukipewa shilingi 2500 nyingi, sababu nauli 150 babu.
Ilikuwa nauli 150.
150.
Bana.
Sisi tushatengeneza hadi vitambulisho vya uongo. Cha mwanafunzi afu sio mwanafunzi, mradi ukae pale kwenye kiti cha moto tu.
Kila kitu kinachunguza.
Kinachunguza kile, ukae pale kwenye kiti cha moto kutoka kazini ukipata 2000 mia ngapi, ukiitunza nini na wewe unakula. Sisi ni watu wagumu sana, tulishindwa kuomba mapema. Mimi bro, babangu na mamangu walivyokufa ninao ndugu.
Okay.
Lakini bro huwezi amini mimi nishawahi kukaa siku mbili bila kula.
2 days.
Nachukua kipande cha kulikuwa kuna mikate fulani inatoka ya duara ile. Na vijuisi vya kopo vile. Mkate unawekwa kwenye karatasi kile. Ukishakula ule paa unakwenda unatulia ndani kimya. Umfuati mtu, umwambie mtu yoyote shida zako. Sababu ni aibu. Mimi babangu alishawahi kuniambia usiseme shida zako kwa watu. Sio kila mtu ni mwema kwako.
Okay.
Mwingine unaweza bora mtu umwambie shida akusaidie kuliko kumwambia mtu shida afu ambaye baadaye anatoka anaenda kukusengenya. Kwa hiyo mimi nikawa navumilia sana ziki zangu, tabu zangu, napambana mwenyewe. Yaani bora nikifanya kazi ya kuzalilika ili mradi nipate kipato changu mwenyewe, nile mwenyewe. Kwa hiyo kila unajua kila mali yako mwenyewe unajisikia amani sana.
Yeah. I say.
Kutoka huko kwenye kuoshaosha vyombo, mimi nishaenda hadi kwenye ujenzi.
Eh bana.
Kubeba zege. Zege mimi nishalibeba vizuri sana. Mimi nishazikimbia zege kwenye makampuni hapa, kitokea tenda mnaenda mnafanya.
Wapi hiyo ilikuwa hiyo?
Mimi nishabeba hadi zege bro, fresh sana. Mimi nishaenda kwenye kiwanda. Kwa muda wa kwenda kula ule mimi sijarudi tena. Sababu nikaona humu nitakufa.
Kilikuwa kiwanda cha nini hicho?
Kiwanda cha nondo.
Ah, okay. Kazi ilikuwa tough sana humo.
Babu ni hatari.
Unaweza ukasimulia kidogo mpaka ukaona hebu ukimbie.
Sababu siku ya kwanza tunaingia kazini. Kwanza ukosi kazi pale.
Hicho kiwanda cha nondo.
Mimi naamini mpaka kesho watu hawakosi kazi.
Eh bana, nafasi zipo tu.
Zipo wewe nenda wewe asubuhi. Lakini shughuli iliyofanya mimi nikimbie pale lilitokea tukio bro. Alafu mtu kapakwa jivitu. Nikasema humu pakufa humu. Humu pakufa. Si unajua mabati, matakataka yote yanakwenda na sagwa sagwa yale mbele. Sasa mtu aliumia kweli kweli. Ule muda kwenda kula tu bro, mimi nilichukua nguo zangu nduki.
Watu tafuta tafuta na wewe.
Tafuta tafuta na wewe.
Bwana Costa yuko wapi?
Hayupo. Kumbe mimi najiibia nguo, kuna mshikaji mmoja naye anaitwa PK Master naye kashajiibia nguo.
Eh bana.
Ti nduki. Sio mchezo bro.
It was tough sana eh.
Yeah, tumetough sana. Ila mpaka hata hapa tulipokuwepo tunamshukuru Mungu. Hatupati kikubwa hicho kidogo, lakini alhamdulillah.
Alhamdulillah, yeah. So during that time ambayo umekuwa ukihustle kutoka ukonda wa daladala huo mpaka kusogea hapo kuosha vyombo kwenda huko kwenye nani masuala ya nondo hayo. Ilikuwa ni wakati ambao pia una tayari una elements za sanaa ama ilikuwa bado?
Sanaa nilikuwa na element nao tangia mapema. Ndio ile huwezi kufanya sanaa alafu hujui utakula nini. So unajua bro, unafanya sanaa hujui utakula nini. Mazoezini unatakiwa saa 10 ukifanya mazoezi. Ukitoka mazoezini unatoka saa 12. Huku mchana unafanyaje? Kwa hiyo kuna kipindi uendi mazoezini unaenda kufanyaje? Kupambana ili upate tonge ule.
Upate chochote I say.
Na familia zetu nyingi sana za kimaskini. Yaani zile kauli watu wanazosema kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe.
Yeah.
Hilo liamini bro.
Da.
Hilo liamini. Mimi babangu alikufa, kila mtu alikuja kuzungumza mambo yake. Nitakaa naye, nitamsomesha, nitafanya hivi. Lakini kila mtu ukimpigia simu, sasa mwenzako anaenda shule, subiri kwanza. Kwako utamfuata mtu tena?
Huwezi kufuata.
Wote tunatakiwa tuende shule. Lakini kwanza mwenzako kwanza anaenda shule, huwezi kumfuata. Nimeishi maisha ya hivyo bro. Ila namshukuru Mungu nikapambana nikafika mpaka nilipo.
I say. Pole sana. So safari yako ya kuingia kwenye sanaa ilianzaje rasmi hasa?
Rasmi mimi nilianza kucheza ngoma.
Ah, okay, watu wengi wa sanaa wanakuwa wanaanzia hapo kwenye ngoma.
Nilianza kucheza ngoma. Kikundi kimoja kinaitwa Dreams as Family.
Dream Eyes.
Dream ambacho kilianzishwa na Mrisho Mpoto, dada Elini Sanga, Amani Rukuli. Tukawa tunafanya mazoezi pale Kinondoni. Pale ndio tunafanya mazoezi. Tukawa wasanii wengi sana ndio tulipotokea kwenye ngoma lile kundi likapatikana bahati. Kuna kamchezo kakafanyika Kundi likafa. So unajua kundi mengine akiwa na viongozi bwana, viongozi wenye tamaa.
Yeah.
Kundi likafa, mimi ndo nikaingia Shirikisho Msanii Afrika. Kutoka Shirikisho Msanii Afrika ndo nikatoka Shirikisho nikaenda Mizengwe. Lakini pale kuna kundi lingine Uswahilini kabisa la mwanzo kabisa linaitwa Kiviku.
Ki?
Kiviku. Alikianzisha mama yake Hadija Mnoga Kimobiteli.
Okay. Okay.
Mungu amlaze mahali pema na yeye yule mama.
Yeah, rest in peace, yeah. Okay. I say, kwa hiyo uko mzee, kwanza piga sana ngoma. Kwa sasa hata sasa hivi, let's say kwa mfano tukikuweka kwenye band unaweza ukapiga ngoma?
Bro, fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Na dance fresh kabisa.
Na dance pia.
Fresh kabisa.
Because last week hapa tulikuwa na Nyamwela hapa.
Cheza sana show mimi.
Nyamwela naye anaweza kupiga mangoma nini lakini tunamfahamu zaidi kama dancer ya kabisa.
Fundi baba yule. Fundi kabisa.
Okay. Kwa hiyo mzee ikitokea hapa sasa hizi bwana bendi nini tunaenda nayo?
Mapema sana bro.
Mzee Maringo kamatia tambo hapo.
Mapema. Mimi ndo niloimba nyimbo kwa Mtekenya. Kanishika kwenye mbavu. Walianza kuimba wakina kaka zetu alitoka Kingwendu na ile ngoma yake Mapepe Mapepe Mapepe.
Mapepe,
Kutoka Mapepe mimi ndo nikapiga Kamtekenya kanishika kwenye mbavu. Nyumba ya makuti Zanzibar ina umeme. Si ushaisikia?
Yeah, kabisa.
Miaka mingi sana.
Miaka mingi ya sure. Okay.
Ila ndo narudi tena kwenye mziki nina ngoma hapa leo na nitaitambulisha.
No problem. Leo tutajaribu kupitia vitu vingi sana. Ili uweze kuwa na at least hiyo shauku ya kutaka kuingia kwenye uigizaji, ni walau pia uwe kuna mtu ambaye anakupa msukumo, tunasema anakuinspire.
Inspire.
Umeona eh?
Kweli kabisa.
Anakupa msukumo na unashawishika kila unapomuona.
Kila unapomuona.
Ni nani ambaye wakati huo au wakati ule miaka zaidi ya 18 iliyopita alikuwa anakupa huo ushawishi ukiwa unamuona?
Sema kweli mimi bwana nilikuwa nampenda sana kwa Ulaya. Will Smith.
Will Smith, okay. Ndio favorite actor huyo.
Will Smith nilikuwa nampenda na Charlie Chaplin. Kwa Charlie Chaplin.
Charlie Chaplin. Hivi Charlie Chaplin kuna mtu anamchukia kweli? Sidhani.
Nilikuwa nampenda sana Charlie Chaplin, nikamwangalia.
Okay.
Watu wengi sana. Ujue ukiwa unapenda kitu lazima ufuatilie watu wengi sana.
Yeah.
Unachokipenda lazima ukifuatilie.
Okay.
Kwa ni wengi, hata hapa Tanzania ni wengi.
So how did you know kwamba wewe utaweza kufanya kile ambacho kina Will Smith na kina Charlie Chaplin wanaweza kuifanya?
Naweza. Naweza kwa sababu hata mpaka sasa hivi tukitoa Mizengwe ni mwenyewe na timu yangu ambayo ipo inarusha vipindi kwenye mtandao, kwenye YouTube.
Okay.
Comedy safi kabisa, ukisubscribe pale ukiandika Chigende Film unapata kazi zangu.
Okay. Alikuwa anasema yani baada ya kuwa tayari unavutiwa na hawa jamaa Charlie Chaplin na Will Smith, eh? Yani wewe mwenyewe nafsi yako ilijuaje kama mimi naweza nikafanya hiki ambako yani na mimi nikawa ni actor mkubwa tu nchini kwetu?
Kama wao? Mimi nilijiamini bro. Sababu nilikwambia bro, nilipopitia niliamini. Niliamini chochote unachukua na nia nacho kitafanikiwa.
Yeah.
Hata wewe bro hapo mimi naamini.
Yeah.
Swala lako ukilipambania mtu yoyote hawezi kuliletea matatizo yoyote. Ukikimbilia ndoto zako tu bwana, ndoto zangu lazima nifanye hivi.
Yeah.
Lazima utakuwa hivi. Hata kama ikishindikana. Mimi nina kauli sana ninayojiamini ya kusema ile sijaribu, mimi nafanya. Sababu kujaribu jaribu, utajaribu kila siku ya Mungu. Mimi nafanya. Lolote lile nitakotaka kulifanya lazima nilifanye. Hata kama sijalifanya mwaka huu, hata mwaka kesho nitalifanya.
Utaruka nalo wanasema vijana.
Nitaruka nalo tu.
Okay. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo kimsingi ni kama unatuambia tusikate tamaa yani.
Kuna kukata tamaa.
Yeah.
Hakuna kukata tamaa maishani. Alokata tamaa amekufa. Na riziki yako inaisha pale ukishazikwa. Bro.
Yeah, kweli.
Mimi naamini hivi.
Okay. So, umetoka kwenye vikundi vidogo vidogo na nini mpaka kufikia pale kikundi ambacho ni kikubwa, na ulisema kabisa kina Zembwela ndio ambao walikupokea, eh?
Kaka zangu hao.
Walikupokea na nini? Kufanya nao kazi wale mabwana kwa mara ya kwanza wakati wakiwa wao ndio wako on top pale, ilikuwaje?
Kufanya nao kazi, mimi naamini la kwanza kabisa wale majamaa Mizengwe, kama Mizengwe. Mizengwe ni binadamu, Mizengwe wanaishi maisha ya kawaida. La kwanza mimi naingia Mizengwe, kakaangu Zembwela aliniambia, bwana, marufuku kuota majipu. Yani ya umu.
Ukiwa unamaanisha kwamba usivimbe, kauli ya siku hizi, au sio?
ukishakuwa maarufu Kwa sababu sanaa unayoifanya ujifanyie chumbani kwako na mwanao na familia yako.
Yeah.
Unawafanyia watu ambao watu wanatakiwa kuiona kazi yako. Ndio maana ulivyonikaribisha kwanza nimewashukuru kwanza mabosi wangu.
Sahihi.
Yeyote anayofuatilia kazi yangu ni bosi wangu. Yeyote anayofuatilia kazi yangu
ni bosi wangu. Yeah.
Mimi kuna kipindi unaweza kumkuta kwa siku moja niko pale Magomeni pale. Nimemwona chizi, sio chizi, tuseme chizi ana ulemavu wa akili wanasema eh?
Yeah.
Ana ulemavu wa akili. Nimemwona anakuja ananikimbilia, sasa mimi nikawa ninamuogopa. Kila nikimkwepa na yeye yupo. Mwisho siku akaniambia wewe nakuonaga Nikaona
Da maskini, okay.
Mshabiki wangu, kumbe mimi nilikuwa namuhofia jinsi alivyobeba vitu. Basi ikabidi nimkumbatie vile vile alivyo. Sikujali nimevaa vipi, nimekuwa vipi. Nikamkumbatia. Mtu kanikumbuka ambaye ana matatizo ya akili.
Yeah.
Nikamkumbatia, ni bosi wangu. Nikakaa naye chini kama dakika 15. Nikaongea naye safi kabisa.
Yaani hapo ulipata funzo kubwa sana hapo.
Kwa hiyo hata yoyote anayefanya sanaa anayekuja, kama unafanyia sanaa chumbani kwako na wanao, vimba. Ila kama unawafanyia raia, unawafanyia watu duniani, wote ni mabosi zako.
Yeah.
Awe chizi, awe mlemavu, awe nini, awe nini, wote ni watu wako.
Na upaswi
kuwakataa.
Kuwakataa, ya sahihi kabisa.
Si ndio bro?
Yeah, sahihi kabisa.
Ndio hicho kitu ambacho nimejifunza kwa ndugu zangu kikubwa sana. Mimi kuna sehemu naweza ukaniona nimekaa kwa Maringo anakaa hapa. Mbona kaka na washikaji tofauti sana, sio wazi yake, sio nini? Wale wameniita, wamenipenda, na wafanyia kazi nzuri.
Yeah. Yeah. Na yeah. Vijana siku hizi wanasema wanalinda brand.
Sasa wanaulinda brand. Ndio hao.
Ndio wanaweza kugoma kwenda sehemu kama hiyo, sio? Wewe hebu tuizungumzie kwanza. How do you feel mtu akikwambia hafanyi jambo fulani kwa sababu analinda brand? Yani hafanyi, pengine mtu anataka kufanya kama hicho. Anakuambia analinda brand bwana. Wewe kauli unaichukuliaje?
Wacha walinde brand zao. Sio katazi bwana, ndivyo walivyozaliwa. Unajua bro, mwanzo hapo umekuja kuzungumza kuna watu wanamtoa Mungu dosari unajua.
Yeah, sure.
Wewe Mungu alivyokutengeneza afu unamtoa dosari, unaenda kujichonga pua ikae hivi, ikae hivi. Kesho ikija kukutokea jambo.
Yeah.
Kwa hiyo unamuona Mungu yeye alivyokuumba.
Na sometime wana struggle sana inapotokea hayo mambo.
Eh?
Nasema sometime wana struggle sana inapotokea hayo mambo, kama ambavyo tulikuwa namzungumzia yule dada Lil Kim hapo. Yeah, kwamba baada ya kufanya manuva yake yale, lakini baadaye ni kama sasa vitu vinaanza kukataa yani.
Yake yote. Kukataa.
Yaani kwa hiyo ile kunawiri na urembo unakuwa ni wa muda mfupi.
Mfupi sana.
Alafu baadaye unaanza kuwa kituko. Maana mostly wanakuwa kama vituko fulani hivi.
Baadaye.
Yeah, kwa sababu
Tunaona ndugu zetu huyo Michael Jackson. Baadaye kawa kituko.
Yeah.
Mpaka anakwenda mbele za haki. Kwa hiyo usimkosoe Mungu alivyokuumba.
Sawa sawa kabisa.
Yeye ndio kakuumba hivyo.
Sawa sawa. Sawa.
Si ndio bro?
Yeah, kabisa sahihi. Alright, so ladies and gentlemen, tuko na the one and only anaitwa Maringo Saba, na of course unaweza ukamsikia hapo, kumradhi kidogo kwa matatizo ya kifua haya. Lakini unaweza ukamsikia Maringo Saba akitupa stories ambazo ndani yake zina mafunzo. Namna ambavyo aliweza kuhasu kidogo, kazi ambazo ameweza kuzipitia za ukondakta, wakati mwingine kuosha vyombo Kariakoo na kuingia mitini kwenye kiwanda cha nondo baada ya kuona kwamba anakwambia
Nimesahau wengine. Kuna moja hiyo tulikuwa kipindi cha shida ya maji.
Ngoja hiyo nyingine tutakuja tutaizungumzia kwenye session inayofuata, kwa sababu hapa tuna muda mchache sana, matangazo yatafuata kupitia The Classic hii ya EFM. So make sure tu unabaki nasi. Unaweza ukatupata pia YouTube kwa jina la EFM Tanzania bila shaka, na TV nadhani kulikuwa kuna shida shida kidogo za kiufundi, lakini Tunaweza kuwa live sasa hivi pia muda si mrefu, kwa hiyo unaweza ukatazama kupitia TV. Tuko na the one and only Maringo Saba. Unaweza ukanicheki mimi kwa jina la Jabir Saleh the Realist hapo, au kwenye akaunti yetu mama ya EFM Tanzania ukanitag ukitaka kuacha ujumbe wako tu ili niweze kuuona, basi itakuwa poa sana. Kama una lolote la kujoin ama kumuuliza mkali Maringo Saba, karibu sana. I'll be right back.
Maringo 7777, miguu ya zamani, sura mpya, jishaue watu wakujue. Kaa ndani kama utumbo, kama kuna mtu atakujua. Zaidi ya dokta tu alikuwa katika kitengo cha operation. Kine he angankolela nkoe nahe nahe nahe. Njoo nikupe milaza mpaka mchizi wangu udate. Uweke maiki chini kisha nyayo zangu ufate. Kwa kuepusha muda unaniita baba mdogo. Kila mwenye baba duniani, mimi ndio baba mdogo.
Oh yeah, sasa hilo lote jina hilo mwanangu. Hiyo mpaka mimi ndo baba mdogo na nini na nini na nini?
Baba mdogo si ndio kila mtu mwenye baba duniani. Mimi ndo baba mdogo.
Hebu ngoja kwanza, sawa. Hebu ngoja.
Sema kijana wangu.
Hili jina
Au babako hajakwambia kama una babako mdogo?
Hebu ngoja kwanza. Tusende tukae kidogo. Hebu tuanze kuhesabu sekunde. Hebu lianze.
Maringo 7777, miguu ya zamani, sura mpya, jishaue watu wakujue. Kaa ndani kama utumbo, kama kuna mtu atakujua zaidi ya daktari aliyekuwa katika kitengo cha operation. Njoo nikupe milaza mpaka mchizi wangu udate, weke meki chini kisha nyayo zangu ufate. Kwa kuepusha muda, niite baba mdogo. Kila mwenye baba duniani, mimi ndo dadi wao. Umesikiaje kijana wangu hapo?
Okay, kwa Nilikuwa nahesabu sekunde na kwa haraka haraka hapa sekunde ambazo zinaenda wakati jina linatajwa hapa hewani ni sekunde 22 hivi mpaka 23.
Kijana unasemaje?
Nani huko nyumbani ana jina refu lenye uwezo wa kuchukua sekunde kama hizi 20? Maana si wengine, mimi nikisema Jabir hapa Saleh, hata sekunde moja haijatimia vizuri, right? Yeah. So sawa bwana, Maringo 7 7 7, mwingine huko mbele namwachia mwenyewe kwa sababu hapo hapo akilisema tu bado nitaendelea kusahau vile vile. Asante kwa wale ambao wanatufuatilia sasa hivi, na kuna mtu anaitwa Big Haruna anasema mzee wangu pamoja na kwamba uko na mafua, amesema but the classic bado ipo kwenye ubora wako. Tupo live baba kutokea Rock City. Asante sana Big Harun kutoka Rock City Mwanza hiyo moja. Au vipi bwana, umetisha sana brother. Nami nashukuru sana kwa kuweza kuwa nami leo, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao wanatufanya sisi tunatamba hapa town. Maringo alikuwa anatupa stories mbili tatu ambazo aliweza kuwa anazikumbuka, na akatuambia kuna kazi moja katika kazi ambazo alikuwa anazipitia kwenye mishemishe ulikuwa umeisahau. Ulikuwa unazungumzia kabla sijakatisha, ulikuwa unasema kuna kipindi kulikuwa kuna shida ya maji, right? So wakati wa shida ya maji ulikuwa unafanya nini?
Kipindi cha shida ya maji, enzi ya mikokoteni. Enzi ya mikokoteni, una madumu yako 6 7 hivi, unaenda kuuza maji. Unajua kuna sehemu na mimi Mwenyezi Mungu kanigia miguu bwana, kama uliotoka kumzungumzia jamaa hapa. Lakini Mungu mimi ndo kanitengeneza hivyo, kaniumba hivyo, siwezi kumkosoa. Mimi nina matege. Sasa nilivaa kipensi, afu nishatoka kuchota maji mbali sana. Afu nakuja kuuza dumu. Dada mmoja tayari nishamwekea maji, afu anakuja kuniletea dharau. Kaoda huyu mwanamke ati ngoja niachane na naondoka, na bado anaendelea kunichamba. Toka huko. Miguu kabanio. Cheki matege yako yalivyo, na nikijiangalia ni kweli. Nitafanya nini mpaka nikawa mimi mwenyewe sasa nikasema sasa
Sasa kwa nini sasa dada alikuchechia kiasi hicho?
Ujue unapofanya biashara na mtu unatakiwa muende sawa bwana. Dumu shilingi ngapi? Dumu 500.
Yeah, ni sawa, sahihi.
Nichota madumu yote. Afu anakuja kuniambia umeweka madumu 10 tu. Na wakati nishafumbelea pipa lake lote limejaa.
Ulikuwa unamjazia pipa. Kwa hiyo ulikuwa kama unakimbiza mwenge, unaenda unarudi, unaenda unarudi.
Naenda narudi.
Alafu baadaye akaja kazingua.
Baadaye akaja akazingua, kanichamba kweli kweli yule dada. Kuja kujiangalia miguu yangu kweli, miguu yangu kama banio, lakini ndo kaniomba Mungu kanitengeneza yeye vizuri. Nikasema inshallah. Mpaka kuna nyimbo nishaimba. Mavazi yangu vipensi vinjunga vya Tandale. Simu yangu ya tochi mixer kibwembwele. Haipatikani WhatsApp wala Insta support. Ni wa zamani kabisa.
Hivi baada ya kuwa umetoboa alisemaje mtu ana hiyo baada ya kuona kwamba umeshatoboa au umeshampoteza?
Unajua baada ya kuona maisha ya sanaa mimi alishakuja mwenyewe kunikumbusha.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Okay, safi hiyo.
Maringo nalikumbuka, nikamwambia nakukumbuka.
Ulikuwa unanichotea maji, nikamwambia nakukumbuka vizuri. Nakukumbuka vizuri. Kwa hiyo unasemaje dada yangu? Oh, si hivi na hivi bwana, ilotokea zamani bwana tuache. Nikamwambia mimi mbona nishasamee mapema.
Amejirudi sio? Okay, sawa. Ladies and gentlemen, tuko live pia YouTube, kama ambavyo nimekuambia tutakuwa live YouTube pamoja na TVE. So kwa sasa mzigo uko live YouTube pale, na nitapitia pia wala ujumbe wako kati ya wale ambao mmekuwa mkifuatilia kupitia mtandao wa YouTube hapa, ili kusudi kama kuna maswali hapa tuwe tunamuuliza ndugu yetu hapa, mzee wangu Maringo. Najua jina la Mkwere, Mkwere alikuja hapa, eh? Jina la Mkwere limenikaa sana.
Kakaangu.
Mkwere. So wakati mwingine sasa naonaga kwamba okay, nataka kama nataka kuja la nani la Mkwere badala yako la Maringo. Sawa. Kutoka YouTube hebu turudi hapa sasa, na nitacheki na baadhi ambao wanaendelea kutuma ujumbe hapa kupitia YouTube. Anasema Karim Wilson, anasema today again. Haina noma. Karim Wilson Nyigo. Gerishon Katula toka Kasulu Kigoma, kama kawa nipo live na anasema nipo live na wakilisha, na naona amemaanisha niaje mjengoni hapa. Hapa mjengoni ni safi. Gerishon Katula. Mafani Coutinho, mwambie Maringo Saba wanaye wa Daybreak tumemisi sana, aje kitaa kutusalimia. Daybreak ni wapi huko mzee?
Pamoja sana ndugu zangu wakina Chigodi Master hao. We, asante ndugu zangu. Kweli hata mimi mwenyewe nimewamisi sana, tapita huko.
All right, sawa.
Sijali ndugu zangu.
Ayubu Mtaun anasema huyo tembea yake bwana vipi akimaliza na kunywa maziwa? Okay, sijui anauliza. Okay, sawa. Mwana anavyoelezea unaweza useme kazeeka sana lakini mbichi kabisa, hela shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Sawa jamaa, okay. Sawa, Noel Enos. Okay, poa. Nimecheka sana eti na miguu kama kibanio kuvi misuti mpaka tamati kaka anaitwa Kelly. Asante sana Kelly. Kutoka Green City Mbeya anasema Maringo bonge moja la kipaji ukimsikiliza kama Mkongo lakini kumbe ni mzawa.
Mtoto wa Kipale.
Okay. Sasa tuzungumzie tuje hapa kwenye hii sehemu ya Ukongo. Nini hasa kilikufanya ukaichagua staili hii ya Kikongo kuwa ndio staili yako ya kucharazia?
Nyo unajua sanaa ni ubunifu. Sanaa ni ubunifu.
Twende hivyo hivyo,
Hasa kama sio mbunifu, utabakia hivyo hivyo. Ndio maana kuna watu wanakuja wanaiga watu. Mimi Tanzania ni wa kwanza kuigiza Kikongo.
Wewe ndio ulikuwa kwanza?
Mimi ndio mtu wa kwanza kabisa kuigiza Kikongo.
Okay.
Kwa hiyo niliangalia naingiaje huku. Wakina Bambo kaka zangu wamekuja na alu alu. Wakina Kingwendu wamekuja kwa staili zao. Alikuwepo dada yetu Doki kaja na staili yake ya Kikenya.
Ya Kikenya, yeah, sure.
Kuna mzee Unyango alikuja na staili yake, nikaona alafu nikiangalia mzee Unyango kumbe Mtanzania. Doki Mtanzania. Nikaona mimi siigizi Kiswahili, ngoja nitafute ladha yangu. Ndio nimepata ladha. Ila nashukuru na mimi nina role model wangu.
Okay.
Kuna watu kibao wanaigiza Kikongomani sasa hivi. Wapenda, lakini mimi ndio wa kwanza.
Ni kweli kabisa. So, the idea ya kuchagua Kikongo ilisababishwa nini? Yaani wakati unajitafuta hapo ukasema ngoja nitafute style yangu. Kwa nini ulichagua Kikongo ndio hicho unachokitaka? Na ilikujia uliipatia wapi hasa?
Kikongo ndo kama nikwambie, Mizengwe wanalea vipaji vizuri.
Yeah.
Kipindi mimi natafuta idea yangu natoka vipi? Pale pale ndo nikaambiwa, dogo wetu kweli tafuta style.
Okay.
Tafuta style. Nikaenda na style moja wakaikataa kama Mchaga, akamwambia Mchaga ya nini watu washatumia. Kwa sababu mtaani kwetu unajua kuna Wazaire wengi sana Mwananyamala. Mimi mtoto Mwananyamala Kinondoni.
Mwananyamala, okay.
Nikawa naona Wazaire swaga zao, wakawa washikaji. Nikaona hawa mimi ndo nawahifadhi hao. Hawa ndo wanakuwa kichwani mwangu sasa hivi. Nikawa mimi nawapenda kukaa nao, naongea nao, nikamwambia jamani mimi nataka niigize Kikongo, akaniambia usiwe na shida tu. Kwanza jua lugha. Nikajua Kilingala vizuri kabisa.
Aha, kwa hiyo Kilingala ulijifunza.
Ozolo balingala. Kwanza nalingia ozo Lingala. Pepe ya mbetao.
Hapo maana nini hapo? Umeniacha hapo.
Nakipenda Kizaire. Ozolo balingala na lingio.
Okay.
Nimependa na nikaenda nacho.
Okay. I say. So, manake unataka kuniambia kwamba ilikubidi ukae chini na ujifunze Kilingala.
Nijifunze. Nimekaa sana na kina Pasiabu Dance Kengele.
Wasanii hao, eh?
Ewe Budanse Kengele, msanii wakina Mirinda Nyeusi.
Mirinda Nyeusi, ya.
Unamjua eh?
Ya, nafahamu.
Wakina Laja Ladha Komando.
Okay.
Au mimi nimekaa nao sana, nimejua kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Papaleki Mkongomani. Huyo ndo alifanya nijue zaidi kwa sababu nilikuja hadi nikaishi naye hadi nyumbani.
Okay. Okay. So ili kuchukua muda gani kujifunza hiyo Lingala yenyewe kwanza?
Lingala nimejifunza muda mwingi sana, hata mwaka, lakini nilikuwa napenda sana nikamate kwanza toni zao za kuongea. Unajua sasa ile walopoki. Unaongea kwa taratibu. Sijui unajua vile sasa. Ndio maana hata dada zetu wanawapenda sana wazee ile.
Yeah, sure.
Kwa sababu gani wewe mkeo unaweza ukapigwa simu sasa hivi kwamba mimi naenda. Lakini mzee, mama, njoo fire amenifuata. Nataka nitoke. Ah, mume wangu baki nakuja na kuomba kaka. Samahani sheria amegoma. Kwa hiyo nitatulia nyumbani tutafanya siku nyingine.
Sio sisi.
Ukipigiwa simu sasa hivi unakurupuka tu babu. Umwagi mkeo kwa chochote.
Mimi nakuja hapo.
Mimi nakuja sasa niko mimi nakuja. Ila mzee anabembeleza, ndio utashangaa. Mbona dada zetu wanawapenda sana wazee ile wanapeti.
Kwa hiyo hiyo ni style ama ni Okay.
ndivyo walivyo.
Ndio utaratibu wao.
Ndio utaratibu wao. Hata akija kuongea na wewe mzee yeyote lazima awe mtaratibu, awe mnyonge, anapenda kuongea vizuri. Yaani wana toni fulani nzuri, yani wana moyo wa kunyenyekea.
Okay. So kwa hiyo sasa ina maana ilibidi wakati unajifunza ukajifunza na tabia.
Na tabia.
Okay.
Lakini sijabeba kopi zao zote sababu mimi sijichubui.
Mbona umeenda mbali? Unajua kwenye mizengo watu walikuwa wanakuona kama mweupe mweupe hivi.
Hii rangi yangu. Hii rangi yangu bro.
Kwa zile kamera tu zile sio?
Kamera tu zinanogesha tu.
Kwa hiyo wewe uko hivyo hivyo.
Mimi niko hivi hivi bro. Mimi napaka mafuta ya nazi.
Mafuta ya nazi.
Ya nazi.
Lakini mngarisho kidogo ulikuwepo.
Mamangu ni mweupe, babangu ni mweupe.
Ala, kinyumbani nyumbani.
Nyumbani.
Okay. Marehemu.
Mamangu hapo ukimuona unaweza ukafikiri Mwarabu, nywele mpaka humu.
Eh bana. Sawa sawa. So wewe baada ya kuwa kiasili wewe ni mtu wapi? Maana hiyo Kikongo.
Mimi Upareni.
Mpare? Okay.
Baba Makanya, mama Edaru.
Eh bana. Wapare wanasemaje wakikuona ukienda Upareni na kwaje?
Ndugu zangu.
Wasema huyu wa kwetu kweli mbona? Kwa sababu kiukweli acting yako hiyo ya Ukongo unaipatia sana. Yaani unafanya perfect kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine sijui umeshawahi kupata shida hizo za watu kukudhani kwamba wewe ni Mkongo kabisa?
Nishapata mwanzo.
Mwanzo eh?
Hadi polisi.
Eh bwana, hiyo ilikuwaje? Walikuletea gazogo nini?
Yani ile mtu anakuona jinsi ulivyo kwa sababu si nilikopi kila kitu.
Mpaka mavazi kuna kipindi.
Mpaka mavazi nini, macheni. Zamani nilikuwa lazima nikitembea na macheni anazunguka kama ngedele na mbwa wake unafikiri. Yaani watoto wetu wanapovaa sasa hivi Bongo Flava, mimi nilikuwa navaa vile, sio kwenye kushuta hadi maisha ya kawaida.
Eh bana.
Sasa ulivyonilamba nikauliza kosa gani, nikanyamaza. Kwa hiyo tuende hadi migration. Nikaona hapa hapa si wajibu wala nini. Mdogo mdogo. Nde mpaka tumefika ili niwaumbue.
Umekausha kabisa.
Kausha vikausha vikali. Huu mzaile wewe kwanza vibali unavyo? Nikamwambia mimi Mpare, nimesoma Mwananyamala Kisiwani, shule ya msingi, babangu Mpare, mamangu Mpare.
So ulisubiri mpaka ufike kituoni ili uachane kwamba Eh bana.
Uachane kabisa.
Wakasemaje sasa baada ya kuambia hivyo?
Kweli wewe Mpare? Nikamwambia mimi Mpare kabisa, original kabisa, mamangu Mpare, babangu Mpare. Na shule ya msingi nimesoma Mwananyamala Kisiwani na nimezaliwa Mwananyamala hospitali.
Hiyo kuitaja tu hivyo yani
Hii sauti si unaona sasa hivi si ya kawaida.
Ya kawaida.
Nimezaliwa Mwananyamala hospitali. Shule ya msingi Mwananyamala Kisiwani. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Mwananyamala.
Jamaa akabaki
Wanagongwana tu sasa ndo basi samahani kwa usumbufu. Nikaondoka zangu.
Okay. Sawa sawa. So kimsingi ni kwamba style ikawa ndo tayari unaanza kuitumia pale. Nataka kujua tu pale Mizengwe mwanzoni wakati unakuja na hiyo style ilikuwaje? Yani wao waliipokeaje? Kwa tunafahamu watu wamechukua Kikenya, wengine tu wamechukua wengi walikuwa hiyo Kikenya, wengine wamechukua Kipemba labda Kichaga na vitu kama hivyo.
Yaani pale Mizengwe hatufanyi mpaka kwanza tukae Chini tujadili comedy iko vipi, imetengenezwa vipi na utachezaje.
Yeah.
Konka kwenye kucheza pale. Kaambia mimi naondoka kwa staili hii. Nikafanya mara ya kwanza mazoezi, akamwambia mdogo wetu ongeza kidogo kisha tukija kushuti tuangalie vipi. Kuja kabla tujashuti nikapiga. Kupiga kaka Zembwela kaniambia fresh twende.
Okay. So Zembwela alikuwa ni kama ni mentor wako yani, anakumenta hivi na nini.
Mimi Mizengo wote ni kaka zangu, maana mimi pale Mizengo mimi ndo mdogo. Kwa lazima niwasikilize mablaza, lazima nimsikilize dada.
Sasa. Okay. So
Alafu nimekwambia mimi nilishaachwa mapema sana. Kwa wale ndo kama familia yangu.
yeah, familia ya wazazi waliondoka mapema yani. Namna ambavyo atmosphere, because wakati unaingia wale watu tayari walikuwa tayari wameshakuwa mastaa wale. Unapoanza yeah.
Zembwela alikuwa star mkubwa sana.
Kwa sababu Zembwela alianza na Maxi.
Max yani.
Kwa hiyo na actually kihistoria ni kwamba Max alimkuta Zembwela. Si ndivyo? Yeah, eh?
Sio wote walikuwa Kaole. Wote walitoka Kaole wote.
Kuna wakati kuna namna ambavyo nilikuwa nimezungumza naye ni kwamba Zembwela alikuwepo, sema watu hawakuwa wanajua tu mpaka pale Max ambapo alipokuja kutokea sasa, walipotengeneza ile umoja wao ndio ikawa na wakaonekana wako pamoja, lakini kimsingi ni kwamba Babu Zembwela alitangulia mapema sana yani kwenye mitikasi. Nakumbuka alikuja hapa alichill nasi hapa, kwa hiyo ulikuwa ni wakati ambao aliweza kutueleza hiyo pia. So nilikuwa nataka tu kujua kwamba the atmosphere kuweza kucheza na wale mastaa tayari. Zembwela alikuwa tayari maarufu sana.
Kubwa sana.
Yeah. Ile hadhi umeipata ya kucheza naye pale. Ndio nilikuwa nataka kujua atmosphere siku ya kwanza unaweza kufanya kazi na nini, ilikuwaje kimazingira?
Kwanza siku ya kwanza nimefanya kazi na brother. Mimi nilikuwa wa kwanza mapema kukaa kwenye TV kujiangalia.
Ndio hicho nilikuwa nakitamani kukijua hicho.
Yaani nilipomaliza tu kushoot na bro. Mkome ishaenda kueditiwa nini vizuri kila kitu inatakiwa iruke kwenye TV.
Yeah.
Mimi siku hiyo niliangalia vipindi vyote.
Kuanzia saa ngapi hiyo?
Ilikuwa kipindi kinaruka saa 3:15.
Saa 3:15 yani.
Lakini mimi saa 2 kamili taarifa habari niliifuatilia vizuri kabisa.
Na moyo unapiga wakati wa lazima.
Taarifa habari nimeifuatilia vizuri mwanzo mwisho hadi matangazo yote nimeangalia, nataka nijione tena.
Nakuelewa. That feeling ya kujiona kwenye TV kwa mara ya kwanza, yani wewe ndio unakwenda hewani mzee wangu, kwako wewe ilikuwaje hasa?
Mimi nilijisikia happy, lakini sasa nilishatoka kwenye yale mazingira ya kuambiwa wewe ni msanii na usivimbe. Na mimi jinsi nilivyokuwa wanavyoishi walikuwa sio wavimbaji, nikaona sasa mimi navimba na nini? Kwa ndio maana nikawa normal vile vile. Hata mwisho unasema kama kaka Zembwela alikuja hapa, kaka Mkwele alikuja hapa. Si unaona wako normal tu wote.
Yeah. Wako normal kabisa, hawana shida na mtu wale jamaa.
Sisi ndio tunaishi normal vile.
Okay. Kwa hiyo kwa hiyo tayari ni kama kichwani hivi ulikuwa tayari
Ishajengwa kisaikolojia.
ushajijenga kisaikolojia na nini, ushajiandaa yani. Okay, sawa sawa kabisa. Okay. Kwako msikilizaji unaweza ukatumia ujumbe hapa, ukatumia ujumbe hapa kupitia YouTube EFM Tanzania, au sio bwana, na unaweza ukatoa shout zako hapa pia kwa mkali kabisa wa hizi kazi bwana Maringo 7 wa 7. Mbele huko kidogo nafikiri sitaweza kuendelea kwa sababu jina lake hapa amelitaja kwa sekunde kama 22 hivi. Kwa hiyo nitakuwa muongo kama nitalitaja hapo sasa hivi bwana. Kwa hiyo unaweza ukatuandikia hapo kama ambavyo wengine wametangulia, au sio bwana? Asante. Wanasema kutoka Green City Mbeya, Maringo ni bonge moja la kipaji ukimsikiliza kama Mkongo. Okay, sawa, hii imejirudia. Mafaniko Tinyo anasema kuna salamu zako hapa Maringo Saba kutoka kwa Chigodi Master Manka na Godi hapa dukani Daybreak. Sijui unawafahamu hao?
Nawafahamu watu wangu au Chigodi Master, mtu wangu wote nawapenda sana.
Okay. Alright. Balozi wa jioni ya leo namkubali sana huyo mwamba, anaitwa Anthony Moses. Okay, sawa, Anthony Moses. Balozi wa jioni ya leo. Nikajua utakuwa balozi wa The Classic. Basi haina noma bwana. Najua watu wana hii vita, sitaki kuingia vita na watu wa jioni ya leo kwa sababu najua kwamba kwa namna moja ama nyingine wao Wanakuwa nyinyi mliwawahi, I mean, wao walikuwahi. Kwa hiyo nilikuwa nasikia ugomvi wenu na baadhi ya vipindi kwamba kwa nini huyu jamaa asiwe balozi wa kipindi fulani, asiwe balozi wa kipindi fulani. Kwa hiyo kimsingi bwana, mimi ugomvi sitaki kuingilia kabisa na nitauacha kama ulivyo. Alright, Sudi Sudi anasema live kutoka Biharamulo na wapata vizuri. Asante sana Sudi Sudi kutoka pande za Biharamulo. Anyways, sasa hivi tutapata break kidogo na tutasikiliza moja kati ya kazi ambazo ni za bendi ya Kitanzania muziki wa dansi inaitwa African Stars, au sio bwana, ama Twanga Pepeta, kwa sababu mwanangu hapa yes anapiga Kikongo, au sio bwana? Na kimsingi hii bendi za muziki wa dansi pia zilikuwa zina vionjo vionjo fulani hivi kama vya Kikongo wakati huo, na hapo ilikuwa ni competition kubwa sana, na wao wakaamua kwenda na wao sawa pia. Kama utakuwa unakumbuka last week tuliweza kuzungumza na Super Nyamwela na alituelezea namna ambavyo mambo yalivyokuwa kwa wakati ule. So let's have this one. Hawa wanaitwa African Stars, Twanga Pepeta, wimbo unaitwa Jirani, ndio ambao tunausikiliza sasa hivi, na coming up next tutaendelea na session zinazofuata na the one and only Maringo Saba wa Saba. Kwa namna nyingine hakuna Wakongo ambao walikuwa na hisi labda inaweza ikawa ni dhihaka hivi kwao, yani kama unawachoresha yani ukiwa unapiga hizo. Haujawahi kukumbana na kesi ya aina hii?
Sijawahi kukutana na tatizo hilo. Sana sana wakiniona kaka zangu wananifurahia sana.
Okay.
Sana.
Wao hawana noma yani.
Hawana noma sana.
Wanafurahia
Huyo Bela sijui nani, wote wakiniona wakina Pasia Budansi Kengele, wote wanafurahia, mdogo wao anafanya kitu kizuri.
Okay. Okay. Safi sana. So sawa, hiyo ilikuwa ni upande wa lugha ambayo bwana Maringo hapa amekuwa akiitumia na vitu kama hivyo. Sawa. Ulikaa pale Mizengwe kwa muda mrefu sana.
Sana sana.
Na utaratibu wa kipindi kile, moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinasumbua, vinadaiwa kusumbua, ilikuwa ni umaarufu mkubwa sana, halafu mfukoni mambo hayakuwa mazuri. Ehe. Sasa ile kidogo ilikuwa ina frustrate, ilikuwa inawatia tafrani baadhi ya waigizaji na wasanii wengine wa sanaa mbalimbali.
Sana.
Wewe ulikabiliana nayo vipi hiyo hali mpaka kufikia wakati huu? Kwa sababu hapo ndo kuna vipaji vingi hapo viliamua kupotea hapo.
Vilipopotea
Na mimi nina imani kabisa wale kina Bishanga wale nani waliamua kufanya mambo yao mengine kwa sababu tu mpunga haukuwa au kueleweka, na walikuwa wako very talented.
haukuwa pamoja.
Kwa upande wako ilikuwaje ukakomaa mpaka kufikia wakati huu?
La kwanza kabisa bro, tuliongea mwanzo, uliniuliza.
Yeah.
Nilikwambia mimi sijaribu, nafanya.
Sawa sawa.
Hata kama sijafanya mwaka huu, nitafanya mwaka mwingine. Ndio maana kuna watu napenda kama wale waliouliza mbona Mizengwe hatuwaoni, lakini mimi kila wiki watu nawatumia kitu hewani.
Yeah, ndio. Yeah.
Kila wiki lazima niwapelekee kitu hewani YouTube waangalie. Ukisubscribe tu pale ukiandika Chigende Film, lile ndo kundi langu mimi.
Okay.
Na posti kila siku. Yaani kwenye wiki lazima ni posti mara mbili mara moja.
Okay. Ni Chigende Film.
Chigende Film.
Okay. Kwa nini unatumia hii? Kwa sababu nadhani pia inawezekana ikawa ndio sababu ya watu kushindwa kujua kwamba hiyo Chigende na kuhusu wewe, kwa sababu kama ungewawekea labda channel yako inaitwa Maringo Saba.
Maringo Saba labda. Maringo Saba nitakuja kuweka miziki. Mule ni filamu. Chigende maana yake ni lugha ya Kibantu, twende. Twende, ukibaki shauri yako mwenyewe.
Twende. Okay.
Kwa hiyo kwenye kundi langu mimi naruhusu ukiwa na kipaji njoo tufanye, kwa sababu sasa hivi sina cha kuwagea. Ila una kipaji, una talent, njoo kwenye kundi langu utashuti.
Okay. Okay. Ambalo tangu umelianzisha una muda nalo gani sasa hivi kundi lako?
Sasa hivi kundi langu nimelianzisha lina karibia hata miezi 9 inafika. Nilianza kwa kusuasua, lakini namshukuru Mungu, watu wanaonipa company, namshukuru Mungu.
Okay. Bado, kwa hiyo bado jipya jipya.
Bado jipya jipya.
Okay, Chigende Family.
Chigende Film.
Anyways, Chigende Film.
Lakini mimi bado nawaza tu kwamba kama watu ungekupata kwa jina lako ambalo linajulikana kwa haraka, ya lingekuwa, unajua wakati mwingine bwana watu wanaweza kuwa wanakutafuta lakini lile jina hawalioni.
Maringo Saba. Alioni.
Na mtu anakutafuta kwa vile ambavyo anavyokujua siku zote kwamba bwana huyu ni Maringo Saba, nitampata kwenye hii kwa jina hili na maybe Instagram kwa jina hili na vitu kama hivyo, si ndio? Sababu hata account ambayo nimeicheki hapa ya Instagram pia nikaa na doubt kidogo ya kwako, lakini baadaye nilivyoiona ni maringo.saba. Baadaye nilivyoiangalia hivi nikasema Nikasema no, nikasema hii itakuwa ya mwenyewe kwa sababu ya na ndio hivyo, yani watu wanaangalia kama bwana mbona itakuwa imepoa na vitu kama hivyo, right?
Mbona imepoa sana? Okay, kabisa.
Sawa sawa. So tulikuwa tunaendelea hapo sasa. Nilikuwa nakuuliza kuhusiana na kwamba namna gani uliweza kukabiliana na hizi situations ambazo ziliwafanya wengi wakaachana na game hali ya kuwa wana vipaji vya juu sana katika utafutaji. Wewe nini ambacho uliweza kukabiliana nacho hapo ambacho kikakufanya ukaweza kusurvive mpaka wakati huu?
Kwanza historia yangu bro nilioizungumza ni ngumu, na sisi ambao tuliokosa shule utafanya kazi gani? Kwa hiyo ikabidi uwe unapambana. Mimi nishaenda kuwachekesha nilipopata umaarufu ujue. Zamani huyo Musa mwenyewe Kitale alikuwa mwenzangu, yani tunakaa wote.
Yeah. Kitale, wewe na Kitale mmekaa pamoja?
Kiti. Mimi na Kitale. Kuna watu walikuwa wanajuaga mimi na Kitale ndugu.
Of course kuna hizo sura hizo. Kitale yule mwembamba, lakini yule mwembamba sana.
Kitale yule mwembamba, sio Kitale huyu bonge.
Au katikati anapiga piga tizi na nini, kwa hiyo kuna wakati anakuwa anarudi kidogo kwa sababu unajua mwili ukiwepo kucontrol pia namuona anapambana, kwa hiyo ya anapambana sana.
Anapambana.
Kwa hiyo mwili unajua unaweza kupiga mazoezi ya mtu kibonge tofauti na mtu mwingine she.
Tofauti mtu mwingine. Basi sisi tulikuwa tunazunguka, tulipopata tu maarufu tukawa tunazunguka mashuleni.
Yeah, kwa hiyo yeah. Kwa mlikaa kipindi kirefu na watu walikuwa wanajua ndugu kabisa.
Walikuwa wanajua ndugu. Tushazunguka sana mashuleni kwenda kuchekesha. Tukipata 100 100, zamani unaitwa 100 100 madarasani, watoto wakiingia tunapata riziki tunagawana nao.
Okay.
Alafu na sisi Mungu alitujalia sasa sisi wasanii wale wa serious comedy, na shuleni watu wanawataka comedian.
Walikuwa wanataka comedians ya.
Kwa hiyo tukapambana nayo hivyo hivyo. Na blaza, nikwambie ukweli wa Mungu, mimi mpaka kesho sioni haya. Kama kuna sehemu kunapatikana hela ya kufanya kazi, mimi nafanya kazi, umaarufu natia mfukoni. Umaarufu natia mfukoni, nafanya kazi.
As long as the cash inapatikana. Tumekutana Sabasaba pale nikakuona mzee wangu unapiga mishemishe zako nini ya.
Usimeniona eh? Mishemishe zangu pale. Mimi pakitokea hela, yani panapozungumziwa hela, umaarufu natia mfukoni.
Yeah.
Ukija kushangaa mwenzako nishapata hela.
Yeah, kabisa. Na ndio inavyotakiwa mtoto wa kiume.
Yaani ukija ukinifikiria, yule Maringo kule kufanya vile, lakini ndo nishaingiza 20,000.
Okay.
Nishaingiza 30,000. Nishaingiza 50.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kila mtu sasa anavyojichukulia sasa yeye na wengineo sasa, kama unavyosema wakina kaka zetu wakina Bishanga wamepambania sana, ndio amua kuchomoka. Kuna watu wengine kabisa kwenye game wanakuambia mimi sitaki kabisa. Yaani sitaki kabisa, hakuna hela, hakuna lolote.
Yeah. Kiwango cha fedha ambacho nilikuwa nasikia mnalipwa kipindi kile kilikuwa hakijitoshelezi kabisa yani.
Kabisa, kabisa.
Alafu mko wengi kinoma yani.
Kiwengi shenzi.
Ulikuwa una survive vipi sasa?
Si ndio hivyo bro, nakwambia utaenda kupiga show wapi pale?
Ah, vile vile vimeo vile.
Vile vimeomeo vile.
Okay.
Mimi ni MC wa mashuhuri, kwa hiyo napata kazi za UMC. Namshukuru Mungu riziki inapatikana.
Okay, sawa. Ghafla kutoka kwenye hizo zama watu kuja kupungua, kumekuwa kuna mabadiliko ya kiteknolojia.
Mengi sana.
Vijana wana clip yao moja wanaicheza nasema teknolojia.
Teknolojia. Naipata sana.
So mabadiliko ya teknolojia yamekuwa na kuna positive sides na negative sides.
Teknolojia.
Tulitoka kwenye kuangalia tu michezo kwenye TV, si ndio?
Kipindi hamna vingamuzi.
Hamna vingamuzi wala nini.
Elekezea mjini.
Ya, tukaja baadaye tukashuhudia the rise of VCD, halafu baadaye zikaja DVD, si ndio?
VCD. B.
Hiki kipindi hapa ndicho kipindi ambacho wasanii wa Bongo Movies wengine walipata fedha,
Kipindi cha CD watu ndio walipata pesa.
walipata fedha na wengine mambo yakawa sio.
Sio kabisa.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni 50-50 kwa ambao walikuwa wana mtaji mkubwa wa jina na nini, ndo wakawa wanatengeneza movies wakazinatoa kwenye VCD na baadaye DVD, si ndio?
Wewe kipindi hiki mabadiliko, tukianzia haya mabadiliko haya, wewe ulienda nayo vipi?
Mabadiliko yalivyobadilika.
Yeah.
Mabadiliko yalivyobadilika inabidi
Na kwa sababu nakumbuka kulikuwa kuna movies ulikuwa unashiriki.
Nimeshashiriki na mimi mwenyewe nishauza movie. Leo Media pale.
Okay. Ulitengeneza kwako eh?
Ya kwangu mwenyewe inaitwa Papa.
Okay. Yeah, nakumbuka hiyo.
Kuna movie kwa inaitwa Papa, nilimshirikisha watu wengi sana kipindi kile TMK iko moto. Nilimshirikisha Chege mwenyewe, Temba, movie yangu ya Papa.
Okay.
Na Said Fella alicheza.
Na Fela, eh? Okay. That movie. Mauzo yake yalikuwaje kwa upande wako kwa kupitia hizo VCD na DVDs?
Unajua tunaumizana ni sisi wenyewe. Ni sisi wenyewe. Wasanii ni sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa sababu gani unaenda kuuza movie labda kwa Muhindi? Wahindi wana network yao wameiweka. Ukikataa hapa milioni 2.
Yeah.
Ukisema ngoja nipeleke kwa fulani, ukienda kwa fulani ndio unashushwa zaidi. Na Wahindi wakawa wamefanya kitu kimoja, wanatuchukua sisi wasanii ndio wakae pale pembeni kukagua kazi. Sisi wenyewe ndio tumeumizana na sisi wenyewe ndio tumeishusha soko la CD.
Okay, I see.
Sababu kuna mtu mwingine yuko tayari akuumize wewe. Wewe move umepambana wewe, lakini anataka udalali apate hata milioni. Wewe milioni ndugu yangu, kazi yako udalali tu. Pate milioni ndio mtu pale unapogaili. Ndio watu wasanii wengi sana wamegaili. Mimi natumai wote waliouza CD kwa Wahindi, sidhani kama kuna hela tu ndogo tu ndio alikopo imewasaidia, lakini sio kama hela ile.
Da. Lakini mtaani
Mtaani watu walikopo famous.
Mtaani achilia tu famous pia hizo VCD na DVD zilikuwa zinauzwa.
Zinauzwa bro.
Ingawaje kulikuwa kuna wafyatuaji hapo, wazee wa kwa kudabu, wa kuzifanyia kama nani hivi
Kwa kudabu kibao. Copyright.
Wanaziduplicate yani, si unajua eh? Yeah, kwa hiyo na wao walikuwa wanachukua hela hao kwenye vibanda vibanda na nini. Kwa hiyo ilikuwa kuna vita kubwa pale.
Ni sisi wenyewe ndo tunaumizana. Yaani ni sisi wenyewe wasanii ndo tunaumizana. Ila kama sisi wenyewe tungekuwa tumeshikilia vizuri, hadi hao watu wanaoduplicate tungewakomesha sisi wenyewe.
Yeah. Okay.
Kwani hata sasa hivi kazi sisi zinapotea tu. Au uzioni bro?
Yeah. Zinapotea kiukweli, zinapotea kabisa.
Zinapotea tu. Yaani sisi wenyewe ndo tunaumizana.
Okay. Okay. Sawa sawa. So, kutoka kwenye era ile, sawa eh? Era ya kuuza DVD, CDs na nini, ikaja ikaingia era nyingine sasa, ambayo era hii kabla mitandao tukawa tunashuhudia vibebeo tofauti.
Mitandao.
Kutoka kwenye VCD na DVD tukaanza kuingia kwenye vitu kama flash disk.
Kwenye flash. Yeah.
Kutoka kwenye flash disk mpaka sasa hivi tumeingia katika wakati ambao huhitaji kubeba kitu chochote. Wewe unaingia tu mtandaoni, sijui kuna app gani, unaweka vitu unaangalia.
Chochote ni simu yako. Sasa mambo yako.
Yeah. Haya mabadiliko huwa yanakuja kama ambavyo tulizungumza, yanakuja na hasara na faida.
Nakuja na faida.
Kama mzee wangu labda mtu ana miaka 60 anaona mimi siwezi kutumia mitandao, lakini ni muigizaji, akiacha na yenyewe inamwacha.
Yeah.
Inabidi naye apambane, aingie huko, na nishaelewa eh.
Pambana kwenye mtandao.
Kwa upande wako imekuathiri wewe binafsi?
Imeniathiri au imetuathiri, lakini haijatuathiri sana.
Kwa namna gani imewaathiri?
Yaani imetuathiri vipi?
Yeah.
Zamani kulikuwa unasema unapambana sana. Hata ukipata kidogo kama kusema bwana hii milioni 2 nikaeke sehemu nitengeneze movie yangu.
Yeah.
Unajua kabisa baada ya wiki 2-3 nitaingiza hata milioni 3-5. Yaani itakupo inazaa faida. Ila hii sasa ya kuweka kwenye mtandao, hii inatusaidia vipi? Kwa sababu ile ni mali yako. Kwa sisi ambako wasanii mimi naamini NPPF hawana. Zile ndio NPPF zetu labda.
You mean NSSF?
Yeah. Hizi ile basi kama ukisema ukistaafu utapewa nini?
Mafao.
Mafao sasa ile kitu kiko kwenye mtandao ndio mafao yetu.
Okay.
Kuna siku tu mtu utaenjoy. Kama hujaenjoy wewe utaenjoy watoto.
Yeah, sure. So that's an advantage, lakini bado upande wa kimaslahi
Bado kabisa kwanza mpaka ufanye kazi nyingi sana.
Okay. Ni wachache sana ambao wananufaika hapo, ambao wamekuwa na wakiwa na numbers kubwa na nini.
Bali wachache sana.
Okay.
Yaani ndio maana nasema vijana wamekuja Ukungu.
Yeah.
Wamekuja kututoa ukungu. Tuliamini ukiigiza kwenye TV basi. Kuna mtu mwingine sasa hivi TV hataki. Yeye anadili na mitandao yake tu. Mchezo umekwisha.
Okay.
Na ambako asumbuliwi na mtu, abuguziwi na mtu.
Okay.
Kamaliza kufanya kazi yake, au ukitaka kuja kuangalia blaza, fanya research tu sasa hivi ukitembea. Vijana tunatumia hadi simu sasa hivi.
Yeah, ni kweli.
Sio mpaka kamera hilo.
Yeah, ni kweli kabisa. Kuna simu ambazo zina uwezo mkubwa tu.
Zina uwezo mkubwa tu, mtu akimwekana mwenzake kapiga kitu kimeenda. Na vinaenda viral.
Yeah.
Vinasimama juu zaidi. Kwa hiyo inabidi twende kutokana na mabadiliko. Mabadiliko ya tabia nchi yametubadilisha.
Okay. Okay.
Tulichelewa sana lakini tunashukuru tushafika.
Okay. Sawa sawa kabisa.
Huwezi kujifunza kama hujakosea.
Okay, sasa tukiangalia kwa kiujumla sasa. It seems like this new generation wao wananufaika sana na haya mabadiliko.
Sana.
Si ndio eh? Hichi kizazi cha sasa hivi.
Sasa hivi.
Wanajua namna ya kwenda nayo na wanakwenda nayo kwa namna hiyo. Na hapo kuna vitu ulivigusia. Kuna wakati mwingine wanaenda wanatumia vitu negative lugha au hata kuonyesha mwili nini, unajua na vitu kama hivyo.
Tofauti. Lugha tofauti, Sha mwili nini,
Lakini wao target yao ni pesa.
kupata hela.
Ehe. Hili mnalitazamaje nyinyi ambao mmeanza kwa muda kidogo na bado mko kwenye game? Watu wanatumia njia ambazo pengine sio sahihi. Lakini kuna wengine kwa mfano wa kiume wanatuhumiwa, sisemi kwamba ndio iko hivyo, lakini wanatuhumiwa kwamba wakati mwingine huwa wanaokota okota watu. Hasa yeye anajiona mwanaume anatafuta tu msichana, njoo hapa nikupe kazi, nakupa ustar, unajua na kama msichana ambaye
Anatamani kuwa hivyo.
yuko hungry for hiyo kuwa famous, basi inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo vipaji vinakuwa havipo. Matokeo yake sasa anaweza tu akaonyesha labda sana sana maungo yake, yani ndio ikawa zinaenda hivyo.
Basi.
Kwenu nyinyi mnatazamaje na inawaathiri kiasi gani hili?
Sasa si ndio tupo kwenye uhuru sasa hapo.
Uhuru.
Kwenye uhuru.
Hapana, uhuru wenyewe hauko hivyo kwa sababu kuna ile bodi ya filamu imekuwa inaruka nao.
Ila je,
Nafikiri umeona hata wiki hii wameruka nao kisawa sawa tu, wanaruka nao na wengine wamepewa maonyo na nini.
Hapa mimi ninachokiona kizuri labda cha kuwaambia ndugu zangu wote, chochote kitu tunachokifanya tukiweka kwenye mtandao, akiishi pale ambako watu wameshamaliza kukiangalia kikaisha. Ila kumbuka wewe ni baba, wewe ni mama, utakuwa na wajukuu, utakuwa na vitukuu baadaye. Isiwe mwanao baadaye akawa anafanya jambo baya, watu wakawa wanamuoneshea, huyu mbona tengenzi ya mama yake, angalia mama yake, muangalie kwenye simu. Watu so, unajua YouTube sasa hivi kuna watu wengine wamefanya matukio hata mama yake, yani hata mtoto wake anamnyima tena uhuru.
Yeah.
Sababu ukiongea maneno mengi sana unaambia bwana wewe nini? Mama yako huyo hapa si unamuona? Mtoto tena hana amani, ananyongea.
Yeah. Ni kweli, ni kweli. Ni vitu ambavyo vinaishi. Wanasema internet haisahau.
Inaishi.
Internet haisahau, kwa hiyo.
Sasa kumbuka hata wao wanaofanya hivyo wagundue hilo tu. Wagundue kitu wanachokifanya kinaishi.
Sawa sawa.
Usijizalilishe kupitiliza.
Sawa sawa.
Hela utapata, lakini hela watoto wako wataenjoy, lakini itakuwa tayari wewe ishakudhalilisha na kizazi chako. Kuna watu hatuwezi kuwataja majina, picha zao zimesambaa sambaa sana bro.
Mm.
Wewe unafikiri anaweza akajibu nini mbele ya wanaume wenzake wamekaa mbele ya wanawake wenzake, wataambia wewe mamako nini wewe?
Ni kweli.
Mamako mbona yuko hivi na hivi, tushawalishwa mitandaoni hivi na hivi. Mtoto hata ile sehemu alipokaa anakosa. Ujue bro, kitu ambacho kinakosesha amani, mtu akiwa anakumbushia kitu au kikiganda tu kichwani, ukikikumbuka tu wewe muda unapungua, unakuwa kama ushapigwa fimbo.
Ni vitu ambavyo vina discourage sana.
Kwenye kiasi watawaumiza vizazi vyao.
Yeah.
Wawe na heshima na kazi wanayoifanya.
Sawa sawa kabisa. Yaani wasiangalie tu mpunga.
Waangalie tu mpunga tu, waangalie na maisha ya mbele baadaye.
Yeah. How about swala jingine la kuwa tunakosa natural comedians? Yani kiasili ukimtazama mtu unajua huyu ni comedian.
Huyu comedian.
Umeona eh? Yaani tayari anakuwa ile funny imemvaa kiasi ambacho mtu akikuona anacheka.
Anacheka tu mwenyewe.
Leo tumepata mfano mzuri hapa, sawa?
Ulipoingia hapa Dully amekuja akaanza kucheka na nini.
Cheka kwa nakumbuka nani?
Umeona? Baada ya maana inaonekana kama hajakuona muda mrefu, akili ilipomkaa sasa akaanza kuongea kama wewe.
Kumbuka. Mimi wakati naingia tu getini tu.
Umeona eh?
Nimefunika kofia tu lakini mtu kaniona tukakurupuka kama.
Umeona? Yeah. Natural comedians eh? Sasa hivi wengi hawapo, hakuna.
Hakuna.
Na sisemi kwa ubaya, lakini ukiangalia zile vitu ambavyo wanavicheza kama ndio comedy na nini, vinakuwa ni vya kulazimisha sana kiasi ambacho watu mpaka wengine wanakuwa wanabishana.
Unaforce sana.
Utaona kwenye comments au jamaa hata hajui kuchekesha na nini, unajua eh?
Yata kuchekesha.
Na watu kama ambavyo wenyewe wana majibu, wanasema wewe kama una stress zako huwezi kucheka. Of course watu wana stress, si ndio? Lakini kwa nini za kina Maringo tulikuwa tunacheka na bado watu walikuwa na stress pia eh? Marehemu Mzee Majuto pale watu walikuwa wanacheka, so unajua yeah.
Kutokea tu unacheka.
Kwa nini inakuwaje hiyo? Sijui. Swala la natural comedians, unadhani nini hasa ambacho kinakosekana kwenye mizizi?
Kwenye mizizi.
Yeah. Sogelea mic kidogo, yes.
Kwenye mizizi kinachokosekana ni kitu kimoja.
Yeah.
Kwa sababu wao wenyewe hawataki kuelekezwa.
Okay.
Hawataki kuelekezwa.
Kuelekezwa.
Akiambiwa bwana ndugu yangu hicho ulichokifanya tofauti, wewe ndio una majungu, wewe ndio fitna, hutaki maendeleo yake.
Okay. Kumbe ndio inavyokuwa hivyo eh?
Kwa hiyo watu wengi sana hujua waambiani. Hata mimi mwenyewe bro, nimepata bahati ya kuongea hapa, ndo nawaambia ndugu zangu, tunafanya kazi ya maisha na zinaendelea kudumu.
Okay.
Lakini ukimwambia mtu ujue hapo ushamtoa kwenye reli na atakuchukia.
Sawa sawa kabisa.
Sababu yeye mwenyewe anaona kinatambaa, kinaenda. Bro, akija mtu hapa mtangazaji akikwambia ndugu yangu bwana kipindi chako unatangaza lakini ukiongeza mbwembwe fulani, afu mtangazaji mwenzio utamwona huyu analogi huyu. Analogi ananiambia nini huyu? Bado ke mtu mzima wa zamani anakuambia vipindi vyenu vizuri, lakini hapa mngeweka kitu fulani hapa kingekuwa vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bora na faza huyo.
Kesha kwa dingi huyo.
Kashaishiwa dingi huyo.
Yeah, sure.
Ana
Sometimes huwa inatokea hivyo. Inatokea.
Dingi atakueleza nini wewe? Fanya mambo yako unamuitikia pale pale tu.
Okay. All right. Okay. Sawa sawa. Na nadhani hii inaweza ikawa inaingia kwenye masuala ya uigizaji kwa ujumla, right? Au sio eh?
Hayo uigizaji.
Yeah, kabisa.
Utaambiwa tu dingi tu.
Yeah.
Analogi wa zamani.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo kimsingi watu wanapaswa pia kupokea ushauri. All right. Shout out kwa ndugu yangu mmoja na anafanya kazi hapa na ndiye ambaye alikuwa anarusha pale TVE, japo kulikuwa kuna shida shida kidogo, lakini yeye ndiye alikuwa anarusha matangazo yetu. Anaitwa Kimoka Multi Talent. Unamfahamu huyo Kimoka Multi Talent?
Kimoka. Kama namsikia sikia brother.
Unamsikia, lazima unamsikia kwa sababu naye ni muigizaji. Kwa hiyo some of the time naona anakuja na share na wewe kidogo. Mimi nahisi kuna moja mbili tatu, kuna hii unajua eh.
Kweli kabisa.
So nafikiri inahitajika sana hiyo. Yeah. And he even ananishauri mimi pia kwenye kwamba kwenye The Classic unaonaje tukimpata mtu fulani unajua eh, kwa hiyo unakuwa unaona kabisa kwamba anakuwa ana build, anajenga, si ndio eh?
Kipindi kitachangamka, kipindi
So nafikiri hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana.
kabisa kabisa. Cha msingi sana.
Alright, sawa sawa. Nitacheza kipande kimoja hapa ambacho va headphone alafu uniambie unakumbuka hii lini ilikuwa na unakisikiaje hichi? Hebu isikilize kwa vizuri hii clip hapa. Here we go. Hiyo isikilize hii.
Mzee, mimi ndio kitu anasaidia huyu mzee mimi mpaka inaniuma kwa moyo, mpaka kwa roho, mpaka kwa roho yangu inauma kabisa.
Kitu gani?
Huyu mzee kupiga simu anasema yuko chuo.
Surudie. Nani?
Huyu mzee ananipigia simu ngambia, dada mzee tuongee mimi na wewe. Ati kwanza niko chuo, niko chuo. Huyu mzee kaenda chuo lini?
Nishakumbuka.
Eti. Simama.
Nishakumbuka.
Huyu
Hebu subiri ngoja.
That's it. Okay.
Ngoja subiri tulia. Simama.
Kwa hiyo lake kijana.
Chuo gani?
Wakati ananipigia simu mimi nilimwambia niko chuo, sio kama nasoma. Nilikuwa napita pale chuo kikuu. Subiri, tutaongea. Niko chuo. Wewe nimekwambia mimi nasoma.
Sasa kumbe una uwene mwili wako.
Wewe ukienda huko chuo, ujue mtu anapita tu saa nyingine.
Hii sio chuo, lazima mtu asome chuo kikuu.
Basi nishaelewa. Ukimuona Mswahili kaitika kama ng'ombe, ujue kashaelewa.
Mzee alikuwa yuko chuo kama anasoma, alikuwa anapita njia.
Alikuwa anapita njia chuo kikuu. Sasa anakwambia yuko chuo kikuu unaogopa.
Sawa.
Alright, hii ni moja kati ya vichekesho ambavyo vilikuwa vinanifanya mimi mwenyewe nacheka sana. Mzee Sumaku huyo.
Yuko na babu mzee Matata, niko na mimi.
Na babu mzee Matata. Mzee Matata ndo ameshatangulia mbele haki.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Yeah. Mzee anakuambia bwana yeye yuko chuo, wewe umekuja umewaka kwamba babu ananiambiaje?
Yuko chuo.
Yuko chuo wakati tangu lini ameanza kusoma? Mzee akakupaisha kwamba bwana
mimi nilikuwa napita njia tu.
Yeah. So kwa namna gani mlikuwa mnakuwa mna create? Kwa sababu siku moja nilikuwa naongea na mkwe, alikuwa anasema kwamba kila siku mnatakiwa muwe mnakuja na kitu kipya na msirudie vile ambavyo vilikuwepo zamani.
Hatujawahi kurudia.
Hamjawahi kurudia. Yeye aliniambia hivyo, alisema hamjawahi kurudia pia. Ndio nataka kujua how tough is this. Na wewe ulikuwa unashiriki pia kwenye kuandaa, sio? Au mlikuwa mnapeana task kwamba leo ni zamu ya Maringo, kesho zamu ya huyu kuleta nani?
Sisi tuna pre-production.
Yeah.
Kabla hatujaingia location lazima tufanye pre-production.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunaambiana kila siku ya pre-production kila mtu aje na wazo.
Okay.